Na Rasco Sembo. Rasco Sembo kuna kibao kipi ambacho kinaitwa Slay Queen. Sasa tutapiga na story tukujue hii Slay Queen ilikuwaje kwaje na kwa nini inaitwa Slay Queen. Mzee wangu ni aje?
Kama kawa, inakuwaje?
Wema?
Kwema kabisa.
Issue.
Kama kawa.
Tunataka tuanzie pale kwenye Slay Queen. Idea ya Slay Queen ilikuwaje na kwa nini ingoma imetoka lakini hakuna lile neno Slay Queen ndani, lakini track inaitwa Slay Queen?
Huo ni mfumo tu wa ufanyaji wa kazi, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya nyimbo za wasanii wengi sana, wengine washai kutoa alafu jina la wimbo halijasikika kwenye wimbo, si unanielewa? Hiyo ni issue ya kawaida, lakini pia Rasco Sembo kitu alichokifanya sio cha kumshangaza mtu au kumshtua mtu, kwa sababu ukiangalia Slay Queen ni neno ambalo mtaani lipo linasikika, unajua, lakini kwenye wimbo alikusikika kwa sababu kitu kilichoimbwa kule kinaendana na Slay Queen, na wimbo ulitakiwa uitwe Ana Mambo Mengi. Tumebishana mimi na Belle 9, tumebishana na Clash Studio pale, tukawa tunabishania jina, wakawa na mention kwamba wimbo uitwe Mambo Mengi, Ana Mambo Mengi, lakini mimi nikaona sasa nikae chini na nini. Baada ya kufika nyumbani nikaanza kulidadabua, kulifikiria, kwa hiyo nikaliboresha zaidi, nikaona bora tuite Slay Queen kwa sababu ukiangalia Slay Queen ni mwanamke ambaye ana mambo mengi, so nikaona ni mule mule, kwa hiyo nikaona itwe tu Slay Queen ili kusudi isiwe shida pia kwa watu, kwa sababu ukiangalia hata pia Slay Queen ni neno ambalo lina hit mtaani, ni neno ambalo lipo mtaani, kwa hiyo nikaona niliboreshe liitwe Slay Queen.
Moja ya sehemu ambapo Rasco akosei of course ni kwenye chorus. Rasco ana chorus nyingi kubwa na wasanii wakubwa sana. Siri ya kufanya chorus na wasanii wengi sana wakubwa inatoka wapi? Na tunajua Rasco pia sio mtu ambaye yupo kimtonyo kivile na wala hana management, lakini anapata chorus na anapata collaboration na wasanii wakubwa wote.
Siri kubwa ambayo Rasco yupo nayo nafikiri ni juhudi. Unajua juhudi, heshima, lakini pia Rasco ni mpambanaji. Si unanielewa? Yaani mimi nimefeli mtihani wa kukata tamaa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo popote penye ugumu ndipo ambapo mimi napaona ndo kuna mwanga na ndo kuna urahisi, popote ambapo kuna ugumu. Unanielewa? Na popote ambapo kuna changamoto, popote ambapo kuna vikwazo, basi ndo hapo hapo ambapo kuna mafanikio. Ndo kitu ambacho nakiamini mimi. Kwa hiyo hata collaboration, hata kuwa nahangaika nafanyeje napambana, hiyo yote ni kwa sababu najua kila kitu kina changamoto yake. Hata kama leo ningesema ni hata mvuvi wa samaki, hata ningesema kwamba ni hata mtu fulani, lazima ningekutana na changamoto. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo vinawatokea watu na huwezi kuvikwepa, unajua. Kwa hiyo cha kwanza Rasco amefeli mtihani wa kukata tamaa, lakini kingine ni kwamba Rasco anafanya mziki mzuri, unaelewa. Kwa hiyo ndio maana unaona hata bila management Rasco anaweza akamove kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine, japokuwa management inahitajika ili kuweza kufanya mambo mengine, lakini Rasco ni mtu ambaye hategemei management, anategemea kwenye respect, anategemea kwenye kazi nzuri, lakini pia na kwenye juhudi.
Yeah.
Yeah.
Juhudi, respect na kazi nzuri vinamsogeza Rasco, si ndio? Wacha nijue kabisa, inawezekana Rasco alikuwa na msanii wa kike au alikuwa na Slay Queen kwa mahusiano yake ndo akaamua mpaka imbe ngoma ya Slay Queen.
Yeah, of course. Kwa sababu ni true story bro. Ni true story, na huu wimbo unajua umegusa hisia zangu kwa 100%.
Okay.
Ehe, na ni kitu ambacho pia naona kinawatokea na vijana wenzangu. Yaani ni vijana wengi ambao wanalalamika watu wao hawatulii, watu wao wanaondoka, wanatoka, wanachiti na nini, na mimi nishashuhudia pia. Lakini pia ukiachana wao, mimi binafsi nishashuhudia hadi mpenzi wangu ananichiti na nini, so nikaona niwakilishe hisia zangu kwa sababu mimi ni artist ambaye naihudumia jamii. Kwa hiyo nikabidi niongee kitu ambacho pia kinawatokea na vijana wenzangu ambao ni rika kama langu pia, unajua. Kwa hiyo Slay Queen imebeba ukweli wa maisha yangu ya kimahusiano.
Oh yeah.
Yeah.
Umesha kulelewa na mama kubwa hivi alafu plani kuimba wimbo hivi.
Ah, sasa tunaenda sehemu zingine ambazo sikutaka kuziongelea kabisa kwa sababu mimi nishawahi kuandika wimbo unaitwa Sugar Mami. Ehe, niliandika Sugar Mami, ilikuwa part 1 ile, nikaja nikaandika wimbo mwingine unaitwa Dembig Mama. Kitambo hiyo baba.
Okay.
Kwa hiyo sitaji kuongelea
Mjini sasa.
Sitaji kuongelea hivyo vitu. Unajua, yeah, tuachane navyo, tuweke kwenye dustbin.
Ulipokelewa lakini wakati unafika mjini.
Ah, Of course nilipokelewa, nikaishi kwa mtu fulani hivi ambaye ni Slay Queen, kwa mambo akaenda. Yeah.
Magomeni pale ushafika lakini.
Nishafika pale Magomeni, nikaishi fresh ndani ya miezi kadhaa hivi. Yeah.
Kwa Magomeni unapajua vizuri yani.
Napajua.
Oh yeah.
Yeah, napajua vizuri.
Wanasema rais ya Rasco sasa hivi life imechange. Akai tena sehemu ambapo ilikuwa na kama mara ya kwanza. Tangia mwaka huu katikati nini pale maisha yamebadilika sana sasa hivi eh?
Sasa hivi ukimzungumzia Rasco ujue bro unazungumzia mtu mwingine. Unaelewa eh?
Okay.
Kuanzia mziki wake, maisha yake kwa ujumla, lifestyle yake anayoishi, unaelewa?
Okay.
Hata kimziki pia Rasco kakua.
Yeah.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo leo unavyomuona mtu yuko hapa, kesho sivyo atakavyokuwa. Unaelewa? Life ina change, maisha yanabadilika. Kwa hiyo Rasco sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kwanza amekuwa na kazi nyingi sana studio, amekuwa na michongo mingi sana ndani na nje ya nchi, lakini pia Rasco amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa hivi yuko busy sana kuliko kitu chochote, yani yuko busy sana kufanya kazi.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ambayo ni makubwa ambayo nimeyapata na naendelea kuyapata. Rasco amekuwa na connection sasa hivi tofauti na mwanzo. Kwa hiyo unaona kabisa hata watu ambao wananifuatilia wanaona kwamba Rasco kila siku anazidi kukua, anazidi kuwa mpya. Yani unavyoniona hapo na kesho pia unatamani uendelee kuniona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vinaendelea kuwepo, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unakaa Mbweni sasa hivi au?
Hapana. Hapana, hatukai Mbweni lakini tunaishi.
Okay.
Yeah, tunaishi.
Hatukai Mbweni lakini
Tunaishi.
wapi sasa?
Popote mimi naishi, unajua, kwa ninapoishi kwa kweli so vibaya, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia, unajua. Kwa hiyo chochote ambacho nakifanya kwa maisha yangu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia bila mashabiki wa mziki wangu nafikiri nisingekuwa hapa, kwa sababu mimi naishi kupitia mziki, nakula kupitia mziki, na kunywa kwa sababu ya mziki. Unajua kila kitu ninachokifanya kwenye life yangu ni kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napokaa so pabaya, kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ananijalia ndo nachokiwekeza, lakini pia kuendelea kusongesha na mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Da joto au baridi?
50-50 kwa sasa. Yeah, 50 kwa 50.
Kwa hiyo upo kwenye sekta ile kwamba ukiwa huna hela da joto, lakini kama una hela da sio joto.
Ukiwa na hela bro hata njaa usikii. Ukiwa na hela, ukiwa na hela pia hata njaa usikii.
Okay.
Yeah.
Kwa Rasco da sio joto.
Yani nimekuambia 50 kwa 50. Da joto, da baridi.
Sawa. Bwana anaitwa Rasco Sembo. Tunapiga naye story mbili tatu. By then nataka nijue kwa kipindi hichi message gani ambayo upende kuipokea wewe kwenye simu yako?
Yani kuna ile tafadhali nipigie, naelewa. Yeah, hiyo ndo sipendi tu
Inaweza kuwa mchongo lakini.
Na mtu mwenye mchongo alikwambia tafadhali nipigie kweli? Sasa unakutana na bosi ukuta meneja anakuambia mnirushie vocha hapo, anaenda anasema yeye ni bosi, atakuwa bosi yani.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja wapo ya message ambayo sipendi kuiona.
Hiyo tafadhali nipigie. Da, noma sana. Message gani ambayo upendi kuipokea sana usiku wa manane?
Yoyote mimi naweza nikapokea, lakini kuna zile za kifamilia au aga zinashtua sana. Yaani umeona message labda ya ndugu yako usiku wa manane, lazima ushtuke. Alafu ukute message yenyewe inakwambia uko wapi. Unaelewa? Hiyo kitu mbaya.
Okay. Hivi ni bora mwanamke akwambie sikupendi au bora mwanamke akwambie bwana nitakufikiria ukiwa unamtongoza?
Bora nitakufikiria. Bora nitakufikiria kaka, sikupendi ngumu hiyo. Hiyo ngumu kumeza, sikupendi. Bora hata mtu akusniche, yani akwambia nitakufikiria afu akienda huko ndo asema silipendi hili jamaa. Lakini akwambia hapo hapo.
Hiyo mbaya.
Lakini si ndio mnasema napenda ukweli, kuambia ukweli.
Ah, sasa inategemea bro. Unajua kupenda ni kitu kingine. We mimi ukinaweza ukanikosea nikakuchana, bwana wewe bwana umekosea. Lakini issue ya mahusiano, kitu kinaitwa kupenda, kitu kinaitwa moyo bro, achana nacho. Yeah.
Hivi kupenda na kutamani, Rasco kitu gani ambacho yeye huwa kina asilimia kubwa sana kwenye maisha yake?
Ah, kupenda.
Sio kutamani.
Yeah, kupenda.
Wangapi washapenda mpaka dakika hii?
Mmoja tu.
Na ndio tumemwimba.
Ndio huyo ambaye tumemwimba.
Kwa sasa hivi Rasco ana mahusiano?
Nipo single.
Are you sure?
Nipo single bro.
Are you sure?
Nipo single.
Nafasi ziko wazi.
Kwa sasa hivi bwana nafanya sana kazi bro. Yaani sasa hivi sihitaji tena kufikiria hiyo vitu, labda kwa baadaye. Yeah.
Sawa, chupa letu limetoka pale.
Limetoka na miguu, limevaa viatu, limefungwa na kamba kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo watu wanafurahia mtaani sasa hivi Slay Queen.
Okay. Tupe neno la mwisho kwanza mzee.
Ah, neno la mwisho, nampenda Slay Queen wangu. Yeah.
Anaitwa RASCO SEMBO bana, so chupa lake limetoka pale, nenda pale YouTube anatumia RASCO SEMBO, phone ukamcheki hapo, so ukaona vile ambavyo chupa limetoka, kaimba kwa hisia sana, kideo kimoja kinang'aa sana pale. Hebu mcheki bana, mimi ni Seba Tanzania, of course naitwa Huru OnlineTV.